Hapa duniani unaweza ukawa ama wewe ni tatizo au ukawa wewe ni jawabu. Hapa duniani unaweza ukafika mahali ukawa wewe ni kifaa au ukawa ni mzigo. Haya yote ndio tunaangalia. Mheshimiwa Maingi na wenzako wote na mbunge wetu wa Sikonge tumewasikia mkizungumzia habari ya kiwanda cha Tabotex. Nilisema wakati ule na sasa narudia. Niko huru zaidi kwa sababu position yetu sisi kama mkoa ni very clear. Tumefungasha na kupeleka sisi mapendekezo yetu ya nini kifanyike katika eneo hili mpaka itakapofika mwezi wa 6, kama hawatakuwa wamefikia malengo waliojiwekea, wajihesabu kwamba hawatakuwa kazini. Maneno hayo si maneno ya kwangu, watu wasiniangalie vibaya. Mimi nasema inavyoelezwa kwamba yani hii kibarua kitaota ukoka, kwa sababu unajua maswali yataulizwa hapa. Lakini kiwanda cha Manonga ambacho kwa miaka 20 kilikuwa hakifanyi kazi, sasa kinafanya kazi, na sasa tuna ajira wakati mwingine inakwenda mpaka 320. Kama tunataka tuondokane na hali ile, serikali ichukue kiwanda chake, irudishe mikononi mwa serikali, tutasonga mbele. Vinginevyo mimi sione jinsi ambavyo tunaweza tukaenda pale. Mkipelekwa pale, mheshimiwa mwenyekiti, tukienda pale utakuta tu vitu vinazunguka, utafikiri mganga wa kienyeji. Vinazunguka na vinaamshwa wakati tunaposikia, tukisema tu tunakwenda. Juzi nimemchukua mheshimiwa Bashe, tumekwenda naye pale, naibu waziri wetu wa kilimo, ndipo tulipogundua. Nikamwambia ukienda sasa hivi hutawapata hao, twende usiku. Tukatua pale, leta wafanyakazi wako hapa. Hata management yenyewe haikuwepo siku ile, tumekwenda pale. Kwa hiyo ile ni alfu ulela ulela inatembea pale, hekaya za Abunuwasi Esopo ndio inatembea pale.
Inazalisha uzi tani 6,000. Inahitaji input ya kiasi gani?
Niko peke yangu kumbe hapo.
Mimi nataka nikwambie habari ya kweli iliyoko hapa. Hiyo mashine unasikia sauti hizi tumezisikia kwa miaka 4 na hatukuwahi kuona kitu. Nani anaweza kukubaliana na kitu cha namna hiyo? Anyway, mimi mwenyekiti, kama nilivyoripoti, hizi taarifa tulishapeleka na baadaye tuliambiwa mamlaka inayoshughulikia ni kutoka Hazina, Wizara ya Fedha na Mipango. Kwa hiyo position yetu sisi kuhusu kiwanda hiki kwamba hakifanyi kazi iko very clear, tulishafanya, tulimaliza kama tulivyomwahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu na kazi imefanyika pale, tumekwenda pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafikia mwisho. Kama kuna mtu ambaye anaona inatosha, basi ni kweli inatosha sasa.
Kwa sasa kiwanda hiki hakifanyi kazi kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kinachofanyika pale ni hadithi. Kila siku mkienda pale mnaambiwa hiki, lakini ukweli sio kweli. Kiwanda hiki kilichukuliwa miaka 2004, lakini mpaka sasa kimeshindwa kukidhi haja ya ajira, kipato na masuala mengine yaliyokusudiwa na serikali kwa mkoa wa Tabora na taifa kwa ujumla. Na pendekezo letu tulilolitoa kama mkoa wa Tabora kwamba huyu mwekezaji ameshindwa, serikali sasa ni wakati mwafaka wa kuchukua kiwanda hicho na kutafuta mwekezaji mwingine.
Halmashauri kuu ya mkoa imeitaka na inaishauri serikali kuu iangalie upya na iweze kuvunja mkataba wa mwekezaji waliyempa kiwanda cha nyuzi, kwani ameshindwa kukiendeleza kiwanda hicho ambapo kwa sasa ni zaidi ya miaka 10 hakuna ambacho kinachoendelea.